Madereva wanaosafirisha bidhaa ya mafuta kutoka mikoa ya Mwanza, Rukwa, Kigoma na Dar es Salaam wapo mkoani Tanga kwa ajili ya kupata huduma ya mafuta. Ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi eneo la Chongoleani, Tanga, Tanzania ni moja kati ya fursa kubwa ya kiuchumi inayotajwa na madereva hawa.
Kwa kweli nimefurahia huduma ambayo inatoka Tanga ya GBP ya kutupatia hayo mafuta na kusambaza mikoani. Na serikali haikukosea kuleta mradi mkubwa wa bomba la mafuta katika mkoa wa Tanga. Imeleta mahali sahihi kwa watu sahihi.
Kwa huu mradi wa bomba la mafuta, serikali haijakosea kuleta Tanga, na tunatoka Dar es Salaam kuja kupakilia hapa hapa Tanga. Sasa ninachoomba serikali iongeze nguvu kwa hao wawekezaji.
Tungeiomba serikali watuongezee nguvu, waongeze nguvu kwa wawekezaji ili bandari ya Tanga iwe inatoa mafuta wakati wowote kuliko kuweka misongamano mingi pale Dar es Salaam.
Kwa upande wake, meneja uendeshaji wa bohari ya mafuta ya kampuni ya GBP mkoani Tanga, Frank Chande, yeye ameiomba serikali kuboresha huduma ya bandari katika mkoa wa Tanga ili iweze kuongeza mapato ya serikali.
Kwa wingi sana, kama nilivyosema, average ya magari 50 mpaka 60 kwa siku tunahudumia watu wa kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania wanaotaka kuja hapa, wengine wanatoka hata Songea wanakuja hapa, tunahudumia. Kwa hiyo ni muhimu kwamba bandari ya Tanga ingeboreshwa zaidi kama alivyosema Mheshimiwa Rais, ili ipate kuongeza huduma kwa Tanga.
Ziara ya Rais Dr. John Magufuli aliyoifanya mwanzoni mwa mwezi Agosti mkoani Tanga, pamoja na mambo mengine, alizungumzia swala la uboreshaji wa bandari.
Tunaweza tukajenga bandari hapa. Haiwezekani tukawa na mahali ambapo meli kubwa kubwa zinakuja kwa ajili ya kuchukua mafuta, crude oil, halafu kina cha maji kiwe kidogo. Kwa hiyo tutapanua pia bandari ya Tanga ili tuwe na bandari tatu kubwa, kama tunavyopanua bandari ya Mtwara, kama tunavyopanua bandari ya Dar es Salaam, na bandari ya Tanga tutaipanua.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.